Security Fund. Karibuni, karibuni Zanzibar Social Security.
Mimi nimeajiriwa fundi, lakini natokezea watu wanakwenda site, nitapangiwa nichukue gari niwapeleke site, si dereva. Je, nitapopata ajali kule site nitastahiki kupata hayo mafao?
Nianze kuwakumbusha kuhusu hifadhi ya jamii, leo nitawaelimisha.
Mkurugenzi utumishi alikuwa ana wasiwasi kwa mtu ambaye kaenda kufanya kazi iliyokuwa sio ya kwake, lakini kutokana na agizo la bosi wake, hili linazingatiwa na fidia, mtu anakuwa anastahiki kupatiwa fao la fidia. Kwa hivyo wewe kwa mfano msafishaji, lakini kwamba limetokea tatizo, pengine gari tu linataka kusukumwa limekata moto, fulani hebu eka ufagio chini, hebu kasaidie kusukuma lile gari. Katika usukumaji wa gari likatokea la kutokea ukaumia, haitokuwa tena kaambwa nana nasukume gari, yeye imemhusu nini masala ya magari wakati yeye ni msafishaji tayari. Ni kwamba mfanyakazi yeyote atakayepewa agizo na mkuu wake tayari, halafu kwenda kufanya kazi ambayo ilikuwa sio ya kwake hasa ambayo kaajiriwa kwayo, alafu akapatwa na tatizo la kuumia tayari, akapatwa na tatizo la kuumia, basi atastahiki, atahesabika kama kana kwamba ile ndiyo kazi yake hasa aliyoajiriwa. Tumefahamiana sio? Kwa hivyo hata ukiambiwa kwamba hebu fanya hichi, fanya, msaidie yule, lakini kwa sharti ya kwamba umepata agizo. Tulipata kupata kesi ya kwamba kule kilimo kule tayari, kule kilimo wanakuwa na dakhalia yao, wana mafunzo yao kizimbani kule, wanapika madamu wanafunzi wanakaa. Sasa akatokea dereva trakta lile kalipaki pahala, akaenda jikoni, jikoni kaenda kuomba supu apewe tayari, kasogeza hichi kusogeza hichi tayari, akaungua, kaungua na supu. Sasa utashangaa tayari kwamba anadai fao la ajali kazini tayari. Tulitarajia kwamba ile ajali itokee katika mazingira ule udereva wake, lakini mazingira yametokea katika nini? Mambo ya mapishi jikoni, kaenda kufanya nini? Kwa hivyo jitahidi sana, feni kama limeleta tatizo, kama si fundi wa umeme, sisi au ZSSF halitazingatia fao la mtu ambaye alikuwa si wa umeme akapata ajali kutokana na nini? Na umeme alikuwa akirekebisha, labda awe kapewa agizo na nani na bosi wake, lakini ile kufanya kazi kwa kujisogeza sogeza au kwa kujipendekeza, jaribuni sana muepuke. Lakini ukipata na agizo kutoka kwa bosi wako, tafadhali tekeleza tayari. Kwa hivyo itakuwa kwa hili litakuwa linakulinda.